Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mbele yenu ndugu mgeni rasmi pamoja na wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo la Kondoa waliotuamini, kabla ya kukabidhiwa bendera ya Chama cha Mapinduzi kuipeperusha, naomba mniruhusu nimshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, lakini rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyechaguliwa na Mungu mwenyewe. Samia Suluhu Hassan oye! Samia Suluhu Hassan oye! Nani anabisha Samia Suluhu Hassan sio chaguo la Mungu? Yupo anayebisha? Samia Suluhu Hassan ni chaguo la Mungu na ataendelea hivyo kwa upendo wake, uzalendo wake na kujitoa kwake kwa ajili ya Watanzania. Sisi Kondoa tunatambua hilo na tutaendelea kusimama naye. Shukurani zetu hizi tunazijenga kwa yale mema makubwa aliyotufanyia Wanakondoa. Tulikotoka, ndugu mgeni rasmi, nikupe mfano mmoja tu. Mwaka 2018 na 19 bajeti nzima ya halmashauri ya wilaya ya Kondoa ilikuwa ni bilioni 4 na milioni 250, bilioni 4 na milioni 250. Wanakondoa wakikimbizwa kujenga madarasa, Wanakondoa wakikimbizwa kutengeneza madawati. Lakini chini ya uongozi makini mahiri wa Daktari Samia Suluhu Hassan, kule kukamatiwa kuku zetu kwa ajili ya madarasa tumesahau sasa. Sisi tunachokijua sasa Wanakondoa, linapokuja jambo la elimu ambayo ni kipaumbele chetu cha kwanza, cha pili na cha tatu, ni kuandaa watoto wetu kwenda darasani, sio kufikiria nani atafyetua matofali. Sasa tunachokifanya ni kuandaa watoto wakaingia darasa lililo zuri lenye marumaru chini na lenye madawati yote, na hakuna mtoto wa Kondoa anayekaa chini. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Ninapotoa mfano huyo, ndugu mgeni rasmi, tangu Daktari Samia Suluhu Hassan aingie madarakani, sisi Wanakondoa tumeshapokea shilingi bilioni 32 milioni 325 laki 375 na 347 na senti 66. Haikuwahi kutokea miaka 60 ya uhuru, imetokea ndani ya kipindi cha miaka miwili cha Daktari Samia Suluhu Hassan. CCM oye! CCM oye! Tumepata shilingi bilioni 32 kwenye halmashauri ambayo tulikotoka 100% tulikuwa vijijini. Lakini leo tunapoongea kwa miradi inayotekelezwa ndani ya jimbo letu, tayari tuna miji midogo ya kutosha ndani ya jimbo la Kondoa. Haijaletwa na jambo jingine, imeletwa na fedha zinazoletwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tupelekee shukurani zetu. Kuanzia Hondomairo mpaka kwa Delo, hakuna kata ambayo haijaguswa na mradi wa elimu. Kuanzia Changaa mpaka Boma ya Ng'ombe, hakuna kijiji ambacho hakijaguswa na mradi wa elimu kwenye vijiji vyetu. Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka yake miwili, nini ametupatia Wanakondoa? Wanakondoa kwenye elimu tumepatiwa shilingi bilioni 7 milioni 868 laki 6 na 9 626. Samia Suluhu Hassan oye! Hiyo ni elimu peke yake ina bilioni 7. Suluhu Hassan. Ndugu makamu mwenyekiti na mgeni wetu rasmi, tunakuomba sana tupelekee shukurani zetu kwenye sekta hii ya elimu kwanza. Waambie Wanakondoa tumepokea. Sisi ahadi yake kwake ni kuendelea kusimamia miundombinu yote ambayo tumepewa fedha na tunayoijenga na kukamilika na kuhakikisha watoto wetu wanapata manufaa yale yaliyokusudiwa. Tumeanza kwenye mabweni.
Tumekamilisha ujenzi wa mabweni mawili pale Masawi Sekondari. Watoto wetu wa kike wote wakae bwenini, wasitembee umbali mrefu. Tumekamilisha ujenzi wa bweni pale Urui Sekondari, watoto wetu wakae bwenini. Tumekamilisha ujenzi wa bweni pale Kalamba Sekondari, na muda mchache ujao tunayo mabweni matatu kwenye shule nyingine tatu za sekondari. Huyo ndiyo Daktari Samia Suluhu Hassan. Twendeni tusimame imara Wanakondoa, tusimamie fedha zote zinazoletwa kwenye maeneo yetu. Ndugu makamu mwenyekiti, katika eneo ambalo tulikuwa vibaya ndani ya jimbo la Kondoa kwa miaka 60 ilikuwa ni sekta ya afya. Miaka 60 ya uhuru wa taifa letu tulikuwa vibaya sana kwenye sekta ya afya. Tangu alipoingia Daktari Samia Suluhu Hassan madarakani, mambo yamebadilika. Na hata kule kwetu Kondoa, nimshukuru sana mkurugenzi wetu pamoja na wataalamu wake. Jana wameniletea picha, wanasema sasa hata kule Kalamba jana tumefanya operation ya kwanza ya mama mzazi, tumenusuru ya mama pamoja na mtoto wake kwa sababu miundombinu ya afya imekamilika. Tayari tulishaanza busi milioni 500 tulishakamilisha. Tulishakamilisha mauno, tayari tumeshaanza huduma za kunusuru maisha ya kina mama wanaofanya ibada ya kuleta watoto duniani. Tulishakamilisha kata ya Bereko kituo cha afya milioni 500. Tulishakamilisha Kalamba kituo cha afya milioni 500. Kituo cha afya Pai kiko hatua ya mwisho 98% kinakwenda kukamilika, tuanze kutoa huduma pale Pai kwetu. Tunakwenda kukamilisha kituo cha afya Thawi ambacho hakikukamilika kwa uzembe wa watu fulani, na nikushukuru sana mkurugenzi na mheshimiwa DC, mmeanza kuchukua hatua kwa wale waliosababisha huduma za afya zichelewe kutolewa kwa ajili ya wananchi wetu wa Thawi, Changana, Hondomairo. Tayari serikali ya awamu ya 6 imeshatuahidi fedha zile milioni 100 na kitu kwa ajili ya ukamilishaji wa kituo cha afya Thawi zinakuja tena ili tukamilishe, na akina mama kutoka Hondomairo, Thawi mpaka Kikilo, wote hawa hawatopata tabu tena ya kusafiri umbali mrefu. Tuliahidi, tunatekeleza, na sisi sote ni mashahidi. Ndani ya sekta hii ya afya kwenye jimbo letu la Kondoa kwa miaka miwili tu na nusu tumepokea shilingi bilioni 5 milioni 960 na tumekamilisha ujenzi wa hospitali yetu ya halmashauri pale Bukulu. Ndani ya miaka miwili ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwenye vituo vyetu vya afya tayari tumeshakamilisha vituo vya zahanati 9 kwenye vijiji vyetu 9. Tumekamilisha kituo cha afya Mwembeni kata ya Hondomairo. Nilikuwa huko juzi, nimekutana na daktari wako pale wanatoa huduma kwa wananchi wetu. Pale Gaara kituo cha afya zahanati imekamilika, tayari tumeanza kupata huduma. Pale Thawi juu kituo cha afya kimekamilika, zahanati yetu imekamilika, tumeanza kupata huduma. Tukitoka Thawi juu tunakwenda Salanka, kituo chetu cha afya kimekamilika, tunapata huduma. Tukienda Lo, zahanati yetu imekamilika, tunapata huduma. Tukienda Itundwe ambapo tulisimama muda mrefu, pale kata ya Mnenia zahanati yetu imekamilika, tunapata huduma wananchi wa Mnenia. Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu mgeni rasmi, kwenye sekta ya maji ndani ya jimbo la Kondoa tumepokea shilingi bilioni 15 milioni 860 laki 511 na 721 na senti 66. CCM oye! Miradi mingi imekamilika. Hizi ni fedha bilioni 15. Nimewaita wanaitaswi Kwa sababu miaka mitatu hii wamepata tabu sana ya bwawa letu kubomoka na tukakosa kazi kwa vijana wetu waliokuwa wanalima mboga mboga, vijana wetu waliokuwa wanavua samaki kwenye bwawa letu, lakini tukakosa huduma ya maji safi pale Itaswi. Daktari Samia Suluhu Hassan akasema hapana, sasa tumepewa fedha shilingi bilioni 5, mkandarasi yuko kazini na bwawa la Itaswi linakwenda kukamilika. Ndugu mgeni rasmi, wakati anasema kaka yangu mbunge wa mjini Mheshimiwa Makoa alisema changamoto tulionayo kwenye sekta hii ya maji ni wakandarasi tunaopatiwa. Kwenye sekta ya maji kuna tabu kubwa sana ya wakandarasi. Tuna shilingi bilioni 15 hizi, lakini ukienda kwenye maisha ya kawaida ya wananchi wa Kondoa huzioni bilioni 15 kwenye maisha yao. Unafika unaambiwa mradi umekamilika, lakini hautoi huduma na fedha zimekwisha. Hili naomba tukukabidhi ndugu makamu mwenyekiti, ili chama kituwezeshe tuweze kupata wakandarasi wazuri ambao wataweza kutuonyesha thamani halisi ya fedha hizi za miradi ya maji ili tuweze kunufaika kwa pamoja. Kwa kutambua changamoto hiyo na ahadi zetu ambazo tulizitoa kwa Wanakondoa, naomba kusema mbele yenu, nawashukuru sana wadau wetu wa maendeleo ambao wameendelea kutembea nasi hatua moja kwenda nyingine kuhakikisha tunapata visima tutakavyopata maji safi na salama. Ndani ya kipindi cha miaka miwili na nusu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, tayari tumeshapata visima 48 na vyote vinatoa maji kwenye vijiji vyetu mbalimbali. Hii imetoka kwa wadau wetu na wahisani wa maendeleo. Nyinyi nyote ni mashahidi. Kwenye shule zote za sekondari sasa tuna huduma ya maji inapatikana. Tumechimba visima kwenye shule zetu zote za sekondari na baadhi ya shule zetu za msingi zile ambazo walikuwa na dhiki kubwa. Kwa hiyo kwa sasa hatuoni tena watoto wetu wa sekondari wakitembea na vidumu mkononi, maji watayakuta shuleni. Mgeni rasmi, jimbo la Kondoa kama nilivyosema, 100% liko vijijini. Tulikuwa na changamoto kubwa kwenye sekta ya miundombinu ya barabara, lakini tangu ameingia madarakani Daktari Samia Suluhu Hassan, mambo yamebadilika kwa kiwango kikubwa. Tunaona sasa kila barabara ina mkandarasi, wanaendelea kurekebisha barabara zetu. Tulikuwa sisi ni mashahidi wa kata moja kuto kuunganishwa na kata nyingine. Sasa kata zetu zote zimeunganishwa, lakini madaraja yetu yote, wana Kikore ni mashahidi. Daraja letu la Hurui la muda mfupi lilikamilika na sasa daraja la kudumu liko mbioni kukamilika. Sio kazi ya mtu mwingine, ni kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya 6. Kikore oye! Ndugu mgeni rasmi, niende kwenye sekta ya nishati ya umeme. Umeme ni muhimu sana kwenye maisha yetu, tunatengeneza ajira kwa ajili ya vijana wetu. Na sisi Kondoa tumetekeleza kwa kiwango kikubwa kwenye sekta hii ya nishati ya umeme. Ni wazi miundombinu yote ya umeme imefika kwenye vijiji vyetu vyote 84. Kote miundombinu ya umeme imefika na umeme umewaka kwenye vijiji 81. Tumebakiza vijiji vitatu tu kuhitimisha kuwasha umeme kwenye vijiji vyetu vyote. Na sasa kama tulivyoelekezwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunakwenda kuhitimisha kwenye vitongoji vyetu kwa sababu tayari Daktari Samia Suluhu Hassan ametuongezea mita nyingine, kilomita nyingine 2 kutoka nguzo 20 tulizokuwa nazo, ametupa sasa nguzo 40. Kwa hiyo tunakwenda kuvifikia vitongoji vingi na tayari kazi imeanza, wakandarasi wapo kazini.
Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.